Mimi ninaitwa Alex Mabinza, Alex Steven Mabinza ni mshindi wa shindano la Maisha Plus Season 2, shindano ambalo lilifanyika mwaka 2010 chini ya Masudi Ali wa Kipanya, na pale niliibuka mshindi. Kuna programu ambayo ninakuja nayo sasa ambayo inafahamika kama AlexMagufuli, ambapo niko mbele yako Mtanzania kukuomba support yako, kukuomba ya kwamba uweze kuifuatilia programu hii kwa sababu itakuburudisha, itakufurahisha na vile vile itakuelimisha. Ni programu ambayo ni nzuri, nzuri, nzuri sana. Yeah. Kwanza kabisa kabla sijaelezea utofauti wangu na comedian wengine, labda niseme tu katika hii program ya AlexMagufuli ni program ya comedy, lakini ni comedy ambayo inalenga kuelimisha jamii kama nilivyosema hapo awali, kwa kutumia ziara za Mheshimiwa Rais, kwa kutumia kazi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya. Kwa hiyo sisi tunazifanya kwa mtindo wa kuziigiza kwa maana ya comedy, lakini bado uhalisia unabaki pale pale kwa maana ya kuleta elimu katika jamii na kuburudisha katika jamii. Kwa hiyo sisi, utofauti wangu mimi na comedians wengine, comedians wengine wamelenga kuchekesha zaidi, lakini mimi nimelenga kuchekesha pamoja na kuelimisha. Huo ndio tofauti mkubwa ambao mimi niko nao. Mimi ninachoweza kuahidi serikali na Watanzania kwa ujumla ni kwamba mimi ni kijana, ni Mtanzania mwenzao, na nimejitokeza sasa hadharani kwa ajili ya kuweza kusupport jitihada hizi za Mheshimiwa Rais, na hasa kikubwa ambacho kimetusukuma mpaka tumeamua kuja na comedy ya namna hii au kuja na program ya namna hii ya AlexMagufuli ni kwa sababu tumeona hatuwezi kuishia kumuunga mkono rais kwa kuzungumza tu. Lazima tuende kwenye hatua nyingine, tuanze kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo mimi nikaamua kutumia kipaji nilichonacho kuweza kuigiza kazi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, lakini vile vile kuweza kukusanya changamoto mbalimbali ambazo ziko katikati ya jamii, ziko katikati ya wajasiriamali, ziko katikati ya wafanyabiashara ndogo ndogo, na kuziibua hizo changamoto ili serikali iweze kuziona na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ninachoahidi tu Watanzania na serikali kwa ujumla ni kwamba kitu hiki ni kitu kizuri na kinakuja kwa ajili ya kuweza kuielimisha jamii na kuiburudisha jamii, lakini vile vile kutangaza kwa upana kazi ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya kila siku. Kwa hiyo nategemea uongozi wangu wa mkoa utaniunga mkono, waziri wa michezo utaniunga mkono, na serikali kwa ujumla na jamii kwa ujumla na Watanzania wenzangu kwa ujumla na dunia kwa ujumla, ninaamini itaniunga mkono katika hili. Idea yangu kikubwa zaidi ambacho inakilenga katika jamii ni kuportray namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya kazi kwa karibu. Ni rais ambaye tumemuona sasa anakwenda mpaka kwa wananchi wa chini kabisa na kuzungumza nao. Kuna kipindi ambapo ni siku chache tu baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulimshuhudia wote hapa akienda kuzungumza na wavuvi kule baharini. Lakini sio tu hivyo, amekuwa ni rais ambaye anafikika, anaongea na Watanzania mpaka hali ya chini kabisa, na ni rais ambaye anadili na wanyonge, na wanyonge wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo idea yangu hii kubwa inalenga tu kumsogeza rais kwa Watanzania wenzao, Watanzania wenzake. Ushauri wangu kwa comedians wa Kitanzania, jambo la kwanza kabisa tusapoti jitihada zote nzuri ambazo zinafanywa na serikali yetu. Unajua kuna kitu kimoja ambacho comedians wengi hawajajua ni kwamba unapofanya sanaa hii ya vichekesho huku ukiwa umelitanguliza taifa lako mbele, kinachotokea ni kwamba sio tu wewe unajitangaza au sio tu kazi zako unazitangaza, lakini pia unalitangaza taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa comedians wengine ni kwamba tuwe wazalendo, tuviibue vitu vizuri ambavyo vinafanywa na serikali yetu, vitu vizuri ambavyo vinafanywa na viongozi wetu, tuviibue, tuvipeleke kwa wananchi ili wananchi waone sababu ya kuweza kuiunga mkono serikali. Changamoto ni nyingi na umeniuliza swali zuri. Kwa kweli changamoto ni nyingi. Changamoto mojawapo ambayo inatusumbua ni ukosefu wa location. Tunapokwenda kwenye location tunakumbana na changamoto nyingi. Unakwenda mahali unataka kurekodi kipindi kizuri kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha jamii yenyewe hiyo hiyo na kuweza kuwaburudisha, lakini vile vile kuibua changamoto walizo nazo. Lakini unafika pale wanakunyima location, wanakudharau kwa sababu wanakuona msanii ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo. Tunaomba sana serikali iongeze zaidi uzito kwetu sisi wasanii, izidi kututambulisha zaidi, izidi kutupa nafasi zaidi. Kama nilivyosema katika mlipokuwa mkinifanyia mahojiano yaliyopita, nikasema kuna mwanadada anaitwa Jokate Mwegelo amepewa nafasi ya kuweza kuwa mkuu wa wilaya pale Kisarawe, lakini ameonekana kupitia kazi za sanaa ikiwemo umisi na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapoendelea kutupa nafasi na kututambulisha, basi na hata jamii pia inazidi kutupa nafasi. Kwa changamoto kubwa ni uhaba wa maeneo ya kufanyia hizi kazi, lakini vile vile ni tuna Changamoto ya kifedha. Tukianza kupata fedha, kukiwa na ruzuku ambayo inakuja kwa ajili ya wasanii, basi nina uhakika tutafika mbali zaidi na kazi yetu itakuwa ni kazi bora zaidi. Sanaa duniani kote ni kitu ambacho kinalipa, ni ajira ambayo inalipa, na mataifa makubwa kama Marekani na sehemu zingine zilizoendelea wanaheshimu sana wasanii kwa sababu wanajua kabisa kwamba msanii ni jicho la jamii. Jamii itafaidika na mambo mengi sana. Wajasiriamali wadogo wadogo, biashara zao zitajulikana, zitarasimishwa na watapata nafasi ya kuonekana serikalini na wataungwa mkono kwa sababu serikali yetu ni serikali ya hapa kazi tu. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye anaweza kujiajiri, mtu ambaye anafanya kazi na serikali iko tayari kumsupport. Tumeshuhudia, tumeona Mheshimiwa Rais akiwasupport vijana mbalimbali hapa Tanzania ambao wamekuwa wakijishughulisha na mambo mbalimbali ya ujasiriamali na vitu vingine kama hivyo, amewasupport na kuwafikisha mbali. Kwa hiyo jamii itegemee kwamba changamoto zao zinaibuliwa, lakini wategemee kwamba msaada sasa umewasili. Vijana wa Tanzania ninawashauri kwamba wasiweze kubagua kazi wala wasiweze kuchagua kazi. Kama una kipaji iweje ufe na njaa? Msanii aliimba hivyo, kakaangu Profesa J. Kama una kipaji iweje ufe na njaa? Kwa kipaji chochote ulichonacho, ninakuomba toka nje, anza kukitumia kipaji ulichonacho, kilete mbele ya jamii, jamii itakuunga mkono na itakuelewa. Kama leo ninamtambulisha kwenu AlexMagufuli, ninaomba jamii iweze kumpokea, jamii iweze kumuelewa, jamii iweze kusubscribe Uhondo TV ili kusudi kila ambacho tutakuwa tunakiweka jamii iwe ya kwanza kuweza kukipata. Ninawaomba sana Watanzania, ninaamini kwamba Watanzania ni watu wanaosapoti na Watanzania ni watu ambao wanawashika wenzao mkono. Naomba mnishike mkono, mshikeni mkono AlexMagufuli afike mahali atangaze kwa umakini kazi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais, na hatimaye dunia nzima kwa ujumla iweze kuelewa kitu ambacho kiongozi huyu mkuu amekuwa akikifanya.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, leo nimepata fursa ya kutembelea ndani ya studio za Uhondo TV. Na labda niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu kweli kweli wa viazili. Niseme tu kwamba Uhondo TV ni TV ama ni televisheni ambayo ina maadili mema kweli kweli. Ninawaomba Watanzania wote kokote pale mlipo muweze kuisubscribe hii channel na vile vile muweze kuraiki kwenye hii channel ili kusudi kila jambo zuri ambalo linatolewa mahali hapo muweze kuwa wa kwanza kulipata. Lakini zaidi ya yote ni waombe Watanzania wenzangu tumtangulize Mungu mbele, na zaidi ya yote tufanye kazi. Mambo ya kulalamika lalamika na kukaa vijiweni hayatatusaidia kitu chochote. Tunahitaji kufanya kazi ili taifa letu lifike mbali. Mungu aibariki Tanzania, Mungu ibariki Uhondo TV. Ninawapenda. AlexMagufuli.